Alhamdulillahi wasalamun ala ibadihi alladhina istafa thumma assalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidil Mustafa wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd.
على عباده الذين اصطفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد المصطفى وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد.
Watukufu Islam, tuna mtihani mzito wa maradhi ambao umeithakili na kuikumba dunia hii kila pahala, basi watu wanapiga kelele kuhusiana na korona.
Watukufu Islam, tuna mtihani mzito wa maradhi ambao umeithakili na kuikumba dunia hii kila pahala, basi watu wanapiga kuhusiana na korona.
Watukufu Islam, mtihani wowote ama janga lolote, maradhi vyote itakavyokuwa, likija katika ulimwengu, likikumba jamii, basi kunaweza kukawa katika hali moja kati ya hali mbili.
Watukufu Islam, mtihani wowote ama janga lolote, maradhi vyovyote itakavyokuwa, likija katika ulimwengu, likikumba jamii, kunaweza kukawa katika hali moja kati ya hali mbili.
Moja, inawezekana ni mtihani Mwenyezi Mungu ametupa kutuangalia subra zetu na kuangalia marejeo yetu, wapi tutarejea na kwa kikomo gani tutakuwa na subra.
Moja, inawezekana ni mtihani Mwenyezi Mungu ametupa kutuangalia subra zetu na kuangalia marejeo yetu, wapi tutarejea na kwa kikomo gani tutakuwa na subra.
Lakini pia yawezekana mtihani Mwenyezi Mungu anaotupa unatokana na mambo ambayo yamechumwa kwa mikono yetu wenyewe, baada ya kuyafanya yale, kutokana na madhambi kuwa mengi, kutokana na watu kumsahau Mwenyezi Mungu, watu wanafanya kufuru kubwa kubwa na maasi makubwa makubwa bila ya kujali.
Lakini pia yawezekana mtihani Mwenyezi Mungu anaotupa unatokana na mambo ambayo yamechumwa kwa mikono yetu wenyewe, baada ya kufanya yale, kutokana na madhambi kuwa mengi, kutokana na watu kumsahau Mwenyezi Mungu, watu wanafanya kufuru na maasi makubwa bila ya kujali.
Basi Mwenyezi Mungu wakati mwingine huleta tanbihi yake kwa viumbe kwa kuwaambia kwamba hayo mnayoyafanya sio sawa, na Mwenyezi Mungu yupo anawaona na kushuhudieni.
Basi Mwenyezi Mungu tanbihi yake kwa viumbe kuambia kwamba hayo mnayoyafanya sio sawa, na Mwenyezi Mungu yupo anawaona na kushuhudieni.
Kwa hiyo katika hilo Mwenyezi Mungu huleta mtihani wake.
Kwa hiyo katika hilo Mwenyezi Mungu huleta mtihani wake.
Sasa ndugu Waislamu, itakavyokuwa vyovyote, iwe ni mtihani kuangaliwa subra zetu na wapi tutarejea, au iwe ni mtihani kwa yale tunayoyachuma kwa mikono yetu, basi pakurejea ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa ndugu Waislamu, itakavyokuwa vyovyote, iwe ni mtihani kuangalia subra zetu na wapi tutarejea, au iwe ni mtihani kwa yale tunayochuma kwa mikono yetu, basi kurejea ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Turudi kidogo nyuma, ulipopatikana mtihani kwa Nabii Yunus alayhi salam, akapata mtihani wa kumezwa na chewa.
Turudi kidogo nyuma, ulipopatikana mtihani kwa Nabii Yunus alayhi salam, akapata mtihani wa kumezwa na chewa, basi jambo kubwa ambalo alifanya ndani ya tumbo la chewa, alikuwa anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Basi jambo kubwa ambalo alikuwa analifanya ndani ya tumbo la chewa, alikuwa anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ndani ya maneno yake haya mwalikusanya mambo matatu.
Ndani ya maneno yake haya alikusanya mambo matatu.
Jambo la kwanza ni tahlil, la ilaha illa ant, maana yake ni la ilaha illa Allah, maana alikuwa anamrejea Mwenyezi Mungu kwa tahlil.
Jambo la kwanza ni tahlil, la ilaha illa anta, maana la ilaha illa Allah, maana alikuwa anamrejea Mwenyezi Mungu kwa tahlil.
Lakini pia ndani yake mnapatikana tasbih, subhanallah, pale aliposema subhanaka la ilaha illa anta subhanaka.
Lakini pia ndani yake tasbih, subhanallah, pale aliposema subhanaka la ilaha illa anta subhanaka.
Jambo la tatu lilipatikana istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa kosa alilofanya nyuma.
Jambo la tatu lilipatikana istighfar, msamaha Mwenyezi Mungu kwa kosa alilofanya.
Lakini katika hilo tunaona tunalipata wapi?
Katika hilo tunalipata wapi?
Tunalipata pale inni kuntu minadh-dhalimin, hapo panazaliwa istighfar.
Tunalipata pale inni kuntu minadh-dhalimin, panazaliwa istighfar.
Watukufu wa Islam, kwa nini nasema hivyo?
Islam. Kwa nini nasema hivi?
Kwa sababu kwa kuleta zile Mwenyezi Mungu ndio kamuokoa Nabii Yunus alayhi salam kutokana na janga zito.
Kwa sababu kuleta zile Mwenyezi Mungu kamuokoa Nabii Yunus alayhi salam kutokana na janga zito, alitemwa ufukweni na yule samaki, na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, walaula kana minal musabbihin,
Alitemwa ufukweni na yule samaki, na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, walaula kana minal musabbihin, laula in kana minal musabbihin, lau hasingekuwa Nabii Yunus katika wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa katika tumbo la samaki yule hadi siku ya kufufuliwa, hadi siku ya Kiyama.
laula kana minal musabbihin, lau asingekuwa Nabii Yunus katika wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa katika tumbo la samaki hadi siku ya kufufuliwa, hadi siku ya Kiyama.
Watukufu wa Islam, kilichomuokoa Nabii Yunus ni tasbih.
Watukufu Islam, kilichomuokoa Nabii Yunus ni tasbih.
Kuna sheikh katika wacha Mungu aliendewa na mtu wa kwanza, anamwambia ye sheikh, nipe ushauri wako nifanye nini?
Kuna shekh katika Mungu aliendewa kwanza, anamwambia ye shekh, ushauri nifanye nini?
Mazao yangu yanakufa, mimea yangu inakufa, ardhi yangu imekufa, kila kitu hakiwi katika shamba langu, nifanye nini?
Mazao yangu yanakufa, mimea yangu inakufa, ardhi yangu imekufa, kila kitu katika shamba langu, nifanye nini?
Sheikh anamwambia istaghfirillah, taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Astaghfirullah, msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Anakwenda mwingine anamwambia ya Sheikh, hebu niambie hasa, sijapata mtoto mwaka wa 5 huu, mwaka wa 6, nimo katika ndoa bado sijapata mtoto, nifanye nini?
Ya Sheikh, niambie hasa, sijapata mwaka wa tano, mwaka wa sita, katika ndoa bado nifanye nini?
Sheikh anamwambia istaghfirillah, taka msamaha kwa Mola wako.
Sheikh anamwambia astaghfirullah, msamaha kwa Mola wako.
Akenda mwingine ana mashaka mengine, mvua haijanyesha katika mji wetu, yapata ya ngapi leo?
Mwingine ana mashaka mengine, mvua haijanyesha katika ngapi leo?
Hatuna mvua, kukavu, watu wanyama wanakufa na mambo kadha wa kadha mazito.
Hatuna mvua, kukavu, wanakufa kadha wa kadha mazito.
Basi anaambiwa tena nawe istaghfirillah.
Basi
Baada ya muda hawa walikwenda kwa nyakati tofauti.
baada ya muda hawa walikwenda kwa nyakati tofauti.
Wanafunzi wake Sheikh wanamuuliza Sheikh, ya Sheikh, kila aliyekuja ulikuwa unamwambia istaghfirillah, labda wao walidhani Sheikh hajapata nafasi ya kufungua vitabu na kuwapa suluhu ya yale matatizo yao, lakini kumbe Sheikh alikuwepo katika mstari.
Wanafunzi wake Sheikh wanamuuliza Sheikh, ya Sheikh, kila aliyekuja astaghfirullah, labda wao walidhani Sheikh hajapata nafasi kufungua vitabu na kuwapa suluhu ya matatizo yao, lakini kumbe Sheikh alikuwa katika mstari, anamwambia anasema katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum kana ghaffara, nikasema mtakeni msamaha Mola wenu, kwani hakika yeye ni kupokea maghfira, msamaha.
Anamwambia mmesahau Mwenyezi Mungu anasema nini katika Quran? Mwenyezi Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema mtakeni msamaha Mola wenu, kwani hakika yake ni mwingi wa kupokea maghfira, mwingi wa kupokea msamaha. Yursilis samaa alaykum midrara, matokeo yake sasa kuleta msamaha, kwa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu atakuleteni mvua nyingi isiyokatika, wayumdidkum bi amwalin wa banin, na atakupeni, atakukunjulieni mali na watoto, wayaj'al lakum jannatin, na atakufanyieni mabustani, mashamba, wayaj'al lakum anhara, na atakupeni Atakufanyieni mito kwa mito, mito kwa wingi.
Yursil samaa alaykum midrara, matokeo yake sasa kuleta msamaha, kwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu atakuleteni mvua nyingi isiyokatika, wayumdidkum biamwalin wa banin, na mali na watoto, wayaj'al lakum jannatin, na atakufanyieni mashamba, wayaj'al lakum anhara, Mito kwa mito, mito kwa wingi.
Basi yote haya ni faida ya kwamba istighfar inafungua watoto, istighfar inafungua ukame, istighfar inafungua kila aina ya shida na matatizo ambayo wanadamu yanawakumba.
Basi yote haya ni faida ya kwamba istighfar inafungua watoto, istighfar ukame, kila aina ya shida na matatizo ambayo wanadamu yanawakumba.
Sasa turudini kwa Mola wetu katika hili ambalo limetukabili na mashaka haya yaliyotukumba, basi lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu afungue pale palipofungika, atukwamue pale tulipokwama.
Sasa turudi kwa Mola wetu katika hili ambalo limetukabili mashaka haya yaliyotukumba, basi lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu afungue pale palipofungika, atukwamue pale tulipokwama.
Lakini Waislamu tumejisahau, hatuna habari hivi hatuoni majanga haya yanavyoathiri, kwamba huenda ikawa ni ujumbe.
Lakini Waislamu tumejisahau, hatuna habari hivi, hatuoni majanga haya yanavyoathiri, huenda ikawa ni tunaswali, tukisha kuswali tunakimbia, hatuleti hata zile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kama tulivyoagiza, hatuleti.
Tunaswali, tukisha kuswali tunakimbia, hatuleti hata zile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kama Mtume alivyotuagiza, hatuleti. Tukaeni tuhimizane katika majumba yetu kumsabihi Mwenyezi Mungu sana, familia na watoto, tumtaje Allah sana, tulete istighfar kwa wingi ili Mwenyezi Mungu atuokoe na mabalaa ambayo yametukumba katika miji yetu.
Tukaeni tuhimizane katika majumba yetu kumsabihi Mwenyezi Mungu sana, familia na watoto, tumtaje Allah sana, tulete istighfar ili Mwenyezi Mungu atuokoe na mabalaa ambayo yametukumba katika miji yetu.
Balaa zaidi ni mtihani kama huu wa korona.
Balaa zaidi mtihani kama huu wa korona mwaka uliopita, kipindi cha mwezi mtukufu kama huu wa Rajab, basi yalikumba maradhi haya yakaja kwa kasi, ikabidi madrasa hija zizuiwe, ikabidi Ramadhani pia watu wakae masafa msikitini mwetu.
Mwaka uliopita kipindi cha mwezi mtukufu kama huu wa Rajab, basi yalikumba maradhi haya yakaja kwa kasi, ikabidi madrasa zifungwe, ikabidi hija zifungwe zizuiwe, ikabidi Ramadhani pia watu wakae masafa katika swafu katika misikitini mwetu. Sasa watukufu wa Islam, yote haya kwa kweli ulikuwa ni mtihani mzito, kwa sababu swala hatukuzitekeleza vile ambavyo inapaswa kutekelezwa kwa sababu ya maradhi.
Sasa watukufu wa Islam, yote haya ni mtihani mzito, kwa sababu swala hatukuzitekeleza vile ambavyo inapaswa kutekelezwa kwa sababu ya maradhi.
Funga zetu zilikuwa ndani ya Ramadhani, watu wanakuwa wanaacha yao yote jioni, angalau baadhi ya watu wanapatikana katika misikiti kwa ajili ya darsa, lakini zilifungwa zote.
Funga zetu ndani ya Ramadhani watu wanaacha yao yote jioni, angalau baadhi ya watu wanapatikana katika misikiti kwa ajili ya darsa, lakini zilifungwa zote.
Madrasa, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anatajwa muda wote, pia tukapata adabu ya kwamba tufunge madrasa, kwa sababu mikusanyiko kama ile ilikuwa ni hatari sana.
Madrasa, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anatajwa muda wote, pia tukapata adabu ya kwamba kama ile ilikuwa ni hatari sana.
Hatuoni kwamba hata zile sehemu ambazo anatajwa Mwenyezi Mungu ni za ibada, sehemu tukufu, zilibidi zifungwe.
Hatuoni hata zile sehemu ambazo anatajwa Mwenyezi Mungu ni za ibada, sehemu tukufu, zilibidi zifungwe.
Huenda pia ni adhabu na pigo jingine.
Huenda pia ni adhabu na pigo jingine.
Watukufu wa Islam, hapa tunakoelekea, huenda Ramadhani hii ikawa na mtihani kama ule, manake hija pia huenda ikawa na mtihani kama ule.
Watukufu wa Islam, hapa tunakoelekea, huenda Ramadhani hii mtihani kama ule, manake hija pia huenda ikawa na mtihani kama ule.
Sasa kama hatujatanabah, basi hii ni hasara, hii ni hatari.
Sasa kama hatujatanabah, basi ni hasara, ni hatari.
Mwezi mtukufu wa Rajab upo huu, tujitahidi ndani ya mwezi huu tujipinde katika ibada, tujipinde katika kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atatusamehe.
Mtukufu wa Rajab upo, tujitahidi ndani ya mwezi huu katika ibada, tujipinde katika kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atatusamehe.
Tumshtakie Mwenyezi Mungu maradhi haya, ikiwa ni mtihani katupa kwa makosa yetu, basi tusamehe ya Rabbi, na usitupatilize kwa madhambi yetu.
Tumshtakie maradhi haya ikiwa mtihani makosa yetu, tusamehe ya Rabbi, usitupatilize madhambi yetu.
Na ikiwa mtihani huu Mwenyezi Mungu katupa ni kutuangalia subra zetu, basi ya Rabbi, sisi hatuna namna, hatuna jinsi na hatuna subra, subra yetu ni ndogo.
Ikiwa mtihani huu Mwenyezi Mungu katupa subra zetu, basi ya Rabbi, sisi hatuna namna, hatuna jinsi na hatuna subra, subra yetu ni ndogo, lakini pamoja na yote hayo, inna narji'u ilaik, tunarejea kwako ya Rabbi.
Lakini pamoja na yote hayo, inna narji'u ilaik, sisi tunarejea kwako ya Rabbi. Watukufu wa Islam, tujitahidini kuhimizana, kumsabihi Mwenyezi Mungu, tubakieni misikitini, tumtaje Mwenyezi Mungu sana, tuleteni kunut kwa wingi, tumuombe Allah kadri ya uwezo wetu, na vilio vyetu Mwenyezi Mungu bila shaka atavisikia.
Watukufu wa Islam, tujitahidi kuhimizana kumsabihi Mwenyezi Mungu, tubakieni misikitini, tumtaje Mwenyezi Mungu sana, tuleteni kunut kwa wingi, tumuombe Allah kadri ya uwezo wetu, na vile vyote Mwenyezi Mungu bila shaka atavisikia.
Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ila assalamu alaikum wa barakatuh.